ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जानू, तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रुका सुकून, तू ही अखियों की ठंडक, तू ही दिल की दस्तक, और कुछ ना जानू मैं, बस इतना ही जानू।
Jano Timeri Soko.
तुझे मेरा रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, तुझे मेरा रब दिखता है यारा मैं क्या करूं।
Aje aje Tanzania, mambo vipi? Inakuwa vipi? Inakuwa poa? E bana, karibu sana kwenye 69 Freestyle, na leo imekuwa bless kinoma noma. Tuko na mshikaji wetu wa faida na imekuwa tamu kinoma noma kwa sababu huyu jamaa bana anapiga cover za ngoma za Kihindi. Of course inakuwa fresh. Sasa nikujuze kwa wale washikaji zetu ambao bado hawajatufuatilia kupitia akaunti zetu za Instagram kwa 69 Media, hivyo unaweza kutufollow kwa muda huu hapa, au sio bana, ukapata zile update na zile trending stories zote ukazipata huko. Kwa Facebook utaandika 69 Media, lakini TikTok utaandika 69 Media. Leo niko blessing sana na mwanetu anaitwa RUHANGWA MELODY ambaye huyu anafanya cover za ngoma za Kihindi. E bana, hii kitu special kabisa, au sio? Twende tukamsikilize, alafu utaniambia je, huyu jamaa anatudanganya au yuko sahihi? Sawa, oa inakuwaje?
Kama kaa brother, nyama sana.
Unyama eh? Kwa jina wanakuita nani mwanangu?
Bwana, mimi kwa jina kitaa mitaa mingi inanifahamu kama RUHANGWA MELODY. Yeah.
E bana, tumeona tumepita mtaani, tumeona viclip vyako hivi mzee unapiga ngoma za Kihindi, nikasema a huu uondo na sisi tunautaka hapa. Sasa kuna biti hapo tumeiweka, au sio bana, tuonyeshe kweli
Haina shida, haina noma.
na twende sasa.
तुझ में रब दिखता है, सजदे सजदे सर झुकता है, कैसे है ये दूर कैसे मजबूरी। तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जानू, तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रुका सुकून, तू ही अखियों की ठंडक, तू ही दिल की दस्तक, और कुछ ना जानू मैं, बस इतना ही जानू।
Jano Timeri Soko.
तुझे मेरा रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, तुझे मेरा रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं, तुझे मेरा रब दिखता है यारा मैं क्या करूं। तुझे मेरा रब दिखता है, सजदे सजदे सर झुकता है, कैसे है ये दूर कैसे मजबूर, मैंने नजरी से तुझे छू लिया।
Hapo unapazamini au vipi? Yeah.
कैसे है ये धूली कैसे मजबूरी, मैंने नजरों से तुझे छू लिया।
Ai.
हो कभी दर खुशबू कभी तेरी बातें, बिना मांगे ये जा पा लिया।
Ah. We.
तू ही दिल की रोना, तू ही जन्मों की दोहरा, और कुछ ना जानू बस इतना ही जानू।
Wewe.
तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं।
Oye, washikaji zetu wa Hindi kama nawaona hivi mkiwa mmejipanga na mnaanza kudadavua haya maneno ambayo RUHANGWA MELODY ana Yaeleza hapa kwetu, au sio bana? Huyu jamaa bana, kiukweli kipaji chake kikubwa sana, na tumeona na tumesikia vizuri. Comment hapo au vipi bana, na mpe comment yake jamaa. Ye amewezaje kuhifadhi nyimbo za Kihindi alafu akawa anaenda nazo live? Ilichukua muda gani na ilimkosti vipi, na mashabiki zake huko mtaani kwake wanapokeaje? Inakuwaje mwanangu?
Bwana kama kaa brother.
Kama kawaida eh?
Amani kabisa.
Aha, yaliyomo kweli. Sawa.
Ya.
Hapo tuko sawa.
Sawa. Bwana, hiki kitu ambacho nimekifanya hapa, yani ni ngumu kwa watu wengine, inakuwa ni ngumu sana kunielewa, lakini kwa wale ambao wanafuatilia miziki ya Kihindi huwa wanaleta respect sana na kusema da bro, unafanya kitu kimoja cha ajabu sana, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kufanya hicho kitu na sio rahisi kila mtu anaweza kufanya.
Twende. Ndio.
Kwa wengine inakuwa ngumu kuelewa, ila wengi wapo wanaelewa, na sio unajua binadamu, sio kila mtu anaweza kukuelewa. Kwa wale wachache au wengi wanaoelewa, wanajua kwamba hiki kitu nilichokifanya ni kinyewe na ni kikubwa pia.
Ilichukua muda gani kuhifadhi hizi nyimbo za Kihindi?
Kwa mara ya kwanza wakati nilikuwa nakitamani kukifanya hichi kitu, kilinipa shida sana wakati naanza, lakini baadaye baada ya kuanza kukifuatilia na kukiweka karibu zaidi kimekuwa chepesi. So unajua kwenye maisha kitu chochote kile ukiwa unakianza lazima kiwe na ugumu.
Mwanzo, yeah. Ugumu ndani yake.
Usisikie kitu chochote kile. Ukikwambia kitu nimeanza tu na nimeenda, hicho sio kitu kizuri. Ila kitu kizuri lazima kiwe na mwanzo ngumu.
Ndio.
Ugumu ulikuwepo, ila sasa hivi urahisi naupata.
Yeah, niliona ulikuwa una vifaa kama mic, ulikuwa una mziki na mtaani umekuwa unafanya biashara huku ukiwa chombeza na hizo nyimbo za Kihindi. Mashabiki, wadau, wateja wako wanakupa nafasi gani kuona kuendeleza kufanya hii kazi?
Bwana, kwanza nashukuru sababu wateja wangu wanakubali hiki kitu ninachokifanya, kwa sababu kitu nilichokifanya mimi nimerahisisha maisha, alafu nimemfanya mteja kama ni mfalume, kwa sababu unakuta kuna watu wengi wanatoa huduma.
Hivi mteja ni mfalume au ni mfalme?
Mteja ni mfalme.
Okay.
Tunavyomaanisha mfalme kwamba wewe unavotoka nyumbani kwako huna hata shilingi 100, hiyo bidhaa uliokuwa nayo unatamani umpate mteja anunue, ndipo akusevu maisha mengine yaende.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya biashara aina gani?
Mi bwana, ni kilichokuwa mbele yangu tu nakifanya ili mradi nipate kula. Umeona, kwa unachokifanya, naingia zangu studio, nachukua pale matunda siku zikipata mboga mboga napita kuuza mtaani. Lakini wakati nikiwa nauza mtaani, nikiamini kabisa mtaani watu wengi wanaishi kwenye mawazo, kwenye stress.
Yeah.
Umeona? Sasa kupitia mziki watu wengi huwa wanafarijika, na ndio maana kuna watu wengi ninavyofanya zile biashara zangu wanapenda sana.
Kabisa. Yeah.
Umeona, nikiwakuta watu wamekaa, muda mwingine nawaimbia songi, unaona, wanafarijika bwana, bwana irudia tena, sisi tunanunua embe, kama kuna machungwa tunanunua machungwa, kwa sababu unachokifanya sisi tunapenda na tuna enjoy, kwa sababu hivyo umetukuta tuko na huzuni, ila umekuja wewe umetufurahisha na tumeenjoy.
Yeah, nimekuwa nimeona baadhi, nimesikia na nimeona una hizo nyimbo za Kihindi unaziimba, lakini sijajua kama unajua tafsiri ya hizo nyimbo na sijajua kama ni maneno ya ukweli au unachanganya na maneno yako hapo katikati.
Yeah, bwana, katika miziki yote ambayo nilikuwa naimba hapa ya Kihindi huwa nafuatilia hata tafsiri zake. Kwa nafahamu kwamba kitu kinachokiongea, kwa sababu unaweza kukifanya kitu ambacho una uwezo nacho au una elimu nacho, alafu mwisho wa siku unakuta unatukana jamii bila kufahamu. Kwa hiyo nilivyoanza kukifuatilia hichi kitu nikitaka nijue na maana yake nini, kwa sababu mwisho wa siku nilijua nitakuja kukutana na watu wajuaji zaidi.
Yeah.
Umeona?
Okay, mimi siwezi kukupinga na nataka utuaminishe watazamaji wetu wa 69 au vipi kwamba ulifungua kama na jingo hivi unaongea mazungumzo fulani ya Kihindi au vipi eh?
Yeah.
So nataka hii hapa biti ya pili ya instrumental ya pili, kwa ufupi sana uwe kama unatambulisha, lakini utatupa tafsiri yake kwa ufupi huku ukiendelea kufanya hiyo melody ambayo ya India au cover za hizo ngoma ambazo umekuja nazo kuzifanya.
Kwanza hii beat ambayo ina sample hapo chini ni ya Teri Meri Meri Teri Prem Kahani Hel Mushkil ya Teri kwa Kihindi.
Ndio.
Hata Wahindi wenyewe kama wanasikiliza sasa hivi wanaelewa kwamba Teri ni ya kwako, halafu Meri ni ya kwangu.
Kwa walikuwa wanasema kwamba teri meri meri teri prem kahan he mushkil do ravo me ye bayana hopai, ya kwamba hadisi ya mapenzi ya kwako na ya kwangu mimi ni ngumu sana. Ekiladika ekiladiki, wanasema ekiladika ni mwanamke, ekiladiki ni mwanaume, ya kwamba hadi hii ni hadithi mpya kuhusu mtoto wa kike na wa kiume. Umeona? Kwa wanasema yeterapo kere hige biti jae fasi dere tere mere karmeane jo hesare. Anasema kucha kutwa macho yangu yanakuwa macho nikikukumbuka.
Bana, nimekuelewa.
Umeona bwana?
Nimekuelewa. Bana, kama mlikuwa muamini, sasa tumeleta uaminifu zaidi au na uzuri zaidi, ametafsiri kile kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka tukione au tukisikie, au vipi?
Yeah. Yeah.
Sasa tunakwenda moja kwa moja au vipi bana, kwenye nafasi nyingine au vipi?
Yeah. Yeah.
Kuona kuleta ladha nyingine tofauti. Bana, kuna wasanii wengi, kuna Salman Khan au vipi bana, kuna Akshay, kuna wasanii wengi, sijui Sunil Shetty na nini na nini au vipi?
Yeah. Yeah.
Wewe ngoma ya mwanzo ukasema mimi bana najifanyia mazoezi, unamtaja superstar gani ambaye ya mwanzo ukasema mimi nafanyia mazoezi ngoma yake?
Bwana,
Alafu ukimaliza twende sasa waonyeshe.
ngoma ya kwanza kabisa mimi kuikubali na nilitamani nifanyie mazoezi ni ile kuchikuchi ile.
Utahe.
Kuchikuchi otahe.
Kwa nini tusipige hiyo? Na hisi hiyo maarufu sana au biti yake hauna?
Sasa ile ndio biti yake sina sasa.
Okay, sawa, hamna shida.
Lakini naweza kupiga tu hata kapela.
Au vipi? Hiyo utapiga mwisho akapela. Au vipi?
Haina shida. Yeah.
Big time. Sasa twende kwenye hiyo nafasi nyingine ya pili tuone. Ya mwanzo tumeua.
Yes. G.
Okay. Bana, hii ni ngoma yake mwenyewe kabisa au vipi bana?
Twende.
Ameweza kufanya vitu vingi, lakini this time around au sio bana, tunasikia background. Sasa huyu jamaa nilimwambia apige ngoma ya Kihindi, lakini this time around tunasikia ngoma ya, si ndio ngoma yako hiyo?
Hii nataka nipige mimi ni beat ambayo nataka nipige singeli kindi.
Singeli Kihindi ambayo ndio hii.
Yeah, hiyo ni beat ya.
Ndio hiyo hapo unapiga sasa hivi. Twende.
She pura tena mujhe अलविदा तुझे, तुझे जीना है मेरे बिना, हो सफर है तेरा ये रास्ता तेरा, तुझे जीना है हो मेरे बिना।
Wewe! Po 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 po. Washikaji zangu we. Hii ni Singeli India. Hapo.
तू ही है किनारा तेरा, तू ही तो सहारा तेरा, तू ही तो तराना काका, तू ही तो फसाना काका, कितु पे कितु काना बमना तू अपना खुदा।
Twende. Hey.
हो फिजा की शाह में तू है नहीं सुबह, हो तुझे जीना है हो मेरे बिना,
Twende.
हो तुझे जीना है हो मेरे बिना।
Po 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 po. Wote.
Mapenzi yanaumiza, yanatatiza na yako miujiza. Oh, oh, say, oh safari है तेरा, ये रास्ता तेरा, हो तुझे जीना है हो मेरे बिना, हो तुझे जीना है हो मेरे बिना।
Aya. Wewe. Wote.
ओ तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी, हो सफाली है तेरा, ये रास्ता तेरा, हो तुझे जीना है हो मेरे बिना।
Amejina.
Basi twende piga mako mako makofi, basi twende piga mako mako makofi, basi twende piga mako mako mako. Hey, mapenzi mapenzi yananipa shida, nimeshazoea mi kwangu kawaida, japo nakula mimi nashindwa hata kushiba, mapenzi gani kila siku ni ratiba.
We. Twende.
Oh mapenzi yana wenyewe. Say tugike kinara tera tugito sahara tera,
Oyo jamaa mchoki kumsikiliza mwanetu.
sema tugike kinara tera tugito sahara tera tugito tarana kaka tugito fasana kaka kitu pea kitu kana bana tu apuna khuda.
Twende.
फिजा की शाह में तू है नहीं सुबह हो तुझे जीना है मेरे बिना।
Wewe. Aiye.
Api mpenda RUHANGWA MELODY kala sala sana, we mpenda RUHANGWA MELODY kala sala sana, twende hapo hapo hapo, twende hapo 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 hapo.
Wow. Sana mbele.
Oya sema mbona hatari ni
Katali. Yeah. Eh bana, imekuwa tamu na imekuwa nzuri alafu inapendeza kinoma noma. Huyu jamaa bana, mimi naamini ameweza kufata kwanza melody za washikaji zetu wa Hindi, au sio bana?
Yeah.
Unajua ukifika kwenye key zile za India, kuanzia wale wa mama, waigizaji, wa baba, wazee wanakuwa wana key fulani.
Yeah.
Ukifika tu pale key, melody, sound, mzee umeua.
Au vipi?
Ya, uko vizuri, yani sina doubt na wewe. Mshikaji wetu, unaweza kudondosha comment yako hapo kupitia 69, au sio bana, 69 YouTube hapo official kabisa, unaweza ukadondosha comment yako kuhusiana na mshikaji wetu RUHANGWA MELODY, na tumeona melody zake kuanzia za Kihindi, lakini tumepiga hapa singeli India pia imehusika hapa, au vipi eh? So imekuwa tamu kinoma noma. Dondosha comment yako, namuonaje mshikaji? Yuko pale au vipi bana? Au yuko pale? Lakini kwangu mimi nimempa tiki, au sio bana? Kama Instagram tunasema tumempa blue tiki. This time around huyu jamaa ana ngoma yake, au vipi bana eh?
Yeah.
Ana ngoma yake na itakuwa ni vyema zaidi tukisikia ngoma yako mzee, au vipi eh?
Haina noma.
Mtu play hiyo ngoma basi.
Yeah.
Twende.
Why, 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 why? J. Why, yeah. Twende. Why? Wai tena, wai tena mchicha tembele. Mia tena, wai tena mchicha tembele. Ah, 500, 500 mchicha tembele.
Chicha tembele. Wewe.
Wai, wai, wai nyanya.
Ah.
Wai, wai, wai nyanya. Wai, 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 wai. Aya, 500 bela isi nyanya. Aya, wai tena, wai tena mchicha. Ata wena noga kwenye mboga vina noga.
Wewe.
Aya vina noga kwenye mboga vina noga.
Ai.
Unakata nyanya kachumbali mana.
We.
Kwanza ndo inanoga, ndo inanoga sana.
Ai.
Aya mboga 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 za majani. We. Mboga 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 za majani. Wai tena, wai tena, wai wai.
Wai tena, wai tena, wai.
Aya tende wai wai wai.
Ah.
Twende kule 500, aya 500, bela isi 500, aya 500.
Ai. 500.
Ah, wai tena, wai tena, wai.
Ah.
Aya twende kule, twende kule, wai.
Ai.
Chicha. Ha, chicha. Hey, yeah, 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 yeah.
Ai. Oh.
Ukipika mboga za majani, twende hapo unakuwa na maana maana. Kwenye mboga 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 safi sana maana.
Wow, wow.
Ah, chicha twende twende twende.
Yeah. Huyu hapa anaitwa RUHANGWA MELODY na tumemsikiliza, ametupitisha kwenye freestyle, au sio bana? 69 freestyle ametupitisha kwanza kwenye Indian freestyle, au sio bana? Zimegongwa instrumental hapo, umesikia sauti yake, umesikia lafuzi, au sio bana, ya maneno ya India, lakini pia umesikia melody. Maana kujiita RUHANGWA MELODY inaonekana kwamba huyu jamaa alishajichunguza kabisa kwamba anaweza kupita melody za aina yoyote. Kama ameweza kushinda kwenye ushindi wa kupita kwenye melody za Kihindi, hapa Bongo kuna sehemu yote atakosa? Hawezi, au vipi eh?
Yeah.
Bana, big time mwanangu, umeua sana, uko vizuri.
Bana, mimi nashukuru sana. Kwanza niwape shukrani za dhati sana kwa kuweza kunipokea studio na kunipa nafasi kama hivi.
Yeah.
Ese, Mungu awabariki sana.
Ndio.
Yeah.
Bana, nikupe hongera, lakini hii idea ya kutengeneza ngoma na kuuza bidhaa yako kupitia ngoma au kupitia kipaji chako, ulianza Dar es Salaam au ulianza mkoani?
Bwana, hii ishi bwana, nilianzia mkoani. Lakini nimefanya pale mkoani. Baada ya kufanya mkoani, yani ukishaona kitu nakifanya mpaka watu wako ambao wanakuzunguka wakawa wanakuambia, ah, ndugu yangu hichi kitu unachokifanya bwana Ni kikubwa sana. Na kupitia hichi kitu wakati nakifanya kule mkoani, yani watu wa Ruangwa, maana toka Ruangwa pale, hii wilaya ya Ruangwa pale mkoani Lindi.
Ndio.
Kwa jamaa baada ya kuzifanya hizi harakati kuona ubunifu wangu, kuna baadhi vitu vingi mpaka viongozi baadhi ya serikali za mitaa waliweza kunipa nafasi. Umeona, wakawa wananipa baadhi ya madili, ah bwana tutangazie kutokana na title yako jinsi ilivyo mtaani.
Ndio.
Yani ukifanya kitu watu wanakutazama na wanakusikiliza.
Umaarufu, umejizolea umaarufu kupitia kitu ambacho unafanya.
Ya kutokana na kitu unachokifanya.
Au bana?
Kwa namna moja ama nyingine hii idea siwezi kuichukia. Kwa upande wangu naifurahia kwa sababu changamoto zinakuwepo na matumaini pia nayaona.
Yeah.
Kwa siwezi takuwa na muogopa Mwenyezi Mungu nikisema so kazi mzuri. Kwa upande wangu kazi mzuri.
Bana, endelea, yeah, endelea kupambana. Kitu chako una kitu kikubwa kwanza, ukiacha tu kufanya mambo ngoma za Kihindi na nini, lakini tuje kwenye sauti, talent yako, au sio?
Ndio.
Una kitu kikubwa na hata tumesikia saundi ya ngoma zako ambayo ulikuwa unafanya au vipi bana?
Yeah.
Endelea kufanya hivyo. Umeshawahi kufanya labda, yani kufungua account official kusema hii sasa kwa ajili ya kubrand kazi unaoifanya?
Account bwana nimefungua. Nimefungua nayo account ya mitandao ya kijamii na YouTube na TikTok na FB na mitandao mingine ya kawaida. Natumia name hiyo ya Ruangwa Melodies.
Ndio. Basi hivyo tu.
Yeah.
Instagram, TikTok, Facebook, yote Ruangwa Melody.
Yeah. Ruangwa Melody.
Alright, kwa cha mwisho cha kumalizia, nataka pia umalize na kuongea Kihindi hapo.
Bwana Kihindi huwa kuongea mimi siwezi. Mara mwisho huyo ila zile nyimbo zake ndo nazifuatilia, kuna natembea na zile melodi zake.
Kwa hiyo tumalize na melody eh?
Haina shida.
Big time basi itabidi tutafute beat ya nini ili tuondoke na vibe ya Kihindi hapa, au sio eh? Yeah, kwa washikaji zetu tuko na Ruangwa kwenye 69 Freestyle na tumezungumza vitu vingi sana. Of course, kama umeguswa au vipi bana na kitu ambacho amekifanya, inakuwa ni rahisi sana kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii, kumpa support kwa namna moja ama nyingine ili aweze kufika katika lengo ambalo yeye amejiwekea. Lakini pia kama sio hivyo haitoshi, unaweza ukampa mwaliko wowote, anaweza akaja kwenye sherehe, maharusi au vipi bana, kwa njia tofauti, kwa sababu ni artist anafanya kitu kama hiki, ikawa wewe ambaye unaolewa au unaoa akaja akasherehesha au sio bana sehemu yako na ikawa fresh kinoma noma. Washikaji zetu kwenye Instagram kama kawaida tupoi na unaandika 69 Media, unatufollow pale kwanza. Ukishatufollow baadaye utapata kuona zile update zote ya matukio yote ambayo sisi hapa tunakusogezea pale kwenye account zetu. Lakini pia kwenye official YouTube, washikaji zetu wanapenda sana kuwaambia washikaji zetu wa Dar es Salaam, washikaji zetu wa Zanzibar, washikaji zetu kutoka Bagamoyo, Tanga. Sasa hivi unakwambia kiganja chako cha mkono ndo unatufanya sisi tunakuwa live na maisha. Kwa hiyo wewe hapo kama una simu kubwa unamwambia mshikaji wako pini la kijanja sasa hivi ni moja tu, ni 69 Freestyle ambayo sisi hapa tuko hapa hapa Dar es Salaam Kigogo, na unatupata live. Kwa hiyo wewe tu na kutufuatilia. So shida ni yako, so shida ni yetu sisi. So pia dondosha comment yako, inakuwa ni unyama kinoma noma. Mimi naitwa Ching the baddest, ndimo mtu mbaya. Vibe ambayo tunamaliza leo na Ruangwa Melody ni hii hapa. Wewe. Unasikia mambo hayo? 1, 2, 3. Twende. Wote.
तुम पास आए
Ahe.
यूं मुस्कुराए,
Ehe. We.
तुम पास आए
Woo.
यूं मुस्कुराए,
Neja.
तुमने न जाने क्या सपने दिखा है, तुम पास आए सपने दिखा है, अब तो मेरा दिल जागरा सोता है, क्या क्या रहा है, कुछ कुछ होता है, क्या क्या रहा है, कुछ कुछ होता है।
We. Wewe. Kuchi kuchi hota hai chapa. We. Kuchi kuchi hota hai. Wewe. Turururu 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 turururu. Wewe. Turururu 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 turururu. Turun, tun, turun, turun, turun. Ai.
क्या नशा इस प्याले का मुझे पे सना, जाने लगा कोई न जाने क्यों ना सोता, क्या क्या रहा है, कुछ कुछ होता है, क्या क्या रहा है, कुछ कुछ होता है।
Ah. We. Kuchi twende chaka we. Ah. Aya. Utaacha ndala mtoto wa India. Eh. Ah.
आ,
Ah. Wewe.
ये शमतानी कैसे हुआ।
Ah.
Sere.
Asante sana, asante sana kwa kututazama, asante sana.
Bwana.
Najua pia utakuwa umepata kitu, pia utakuwa umeenjoy hapo ulipo, na sisi lengo la madhumuni kuwa hapa kukupa burudani na kuenjoy pia, na inakuwa vizuri kweli kweli. Na huyu hapa bana anaitwa RUHANGWA MELODY kutoka hapa hapa Tanzania, akiwa amevaa viatu vya India. Bana niseme shukran pia, kama huja like hapo, hujatuma comment yako, bado hujachelewa, unaweza ukafanya hivyo alafu tukaenda mjini. Lakini pia unaweza ukampa hongera zake sana mshikaji wetu RUHANGWA MELODY, na akafika tu pale anatakiwa kufika, kwa sababu ana kitu kikubwa sana ambacho watu wengine inawezekana ikawa hawana, au vipi? Mimi niseme asante kwa kututazama, asante pia kwa kuwa na sisi, asante kuwa kati ya mmoja miongoni wa familia ya kuwa unatutazama kila siku, au vipi? Langu jina naitwa Chingling the Town, nilikuwa na mwanetu hapa leo anaitwa Ruangwa. Asante, tukutane tena wakati mwingine. Ciao. Tunaondoka na hiyo baba. Tunaondoka na hiyo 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 na vibe yetu kabisa.
Aya.
We. Twende. Hey.
Hivi twende.
Dan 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 dan. Ah. Dan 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 dan. Wewe. Dan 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 dan. Aya. Dan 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 dan. We. Dan.
तुम पास आए
Ah. Awote.
यूं मुस्कुराए।